Duru zetu alasiri.
Duru zetu alasiri.
Na msikilizaji, ni saa 10:02 kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawa na saa 9:02 kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto wa Leo ambacho kinakupa masaa 2.5 ya habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi na burudani. Na sasa karibu tuanze sehemu ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ikiwa ni Ijumaa ya Novemba 22 mwaka 2024. Karibu msikilizaji katika makala ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za habari ikiwemo uchumi, uchambuzi na maoni. Ninayekualika jina langu naitwa Ana Joakim Matenga, na tulionayo hii leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za wizi wa mifuko 600 ya mbolea ya ruzuku inayotumika kupandia tumbaku yenye thamani ya zaidi ya milioni 30. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kuzifanyia kazi changamoto zote kuhusu miundombinu ya mawasiliano zilizobainishwa katika ziara ya naibu waziri wa habari na teknolojia ya habari Mhandisi Mary Prisca Mahundi visiwani Pemba. Na rais wa Marekani Joe Biden ameghadhabishwa na hatua ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC iliyotoa hati ya kukamatwa kwa waziri wa Israel Benjamin Netanyahu. Na msikilizaji, hayo ni kwa muhtasari tu, mengi zaidi endelea kusalia nasi ukitutumia ujumbe wako kupitia nambari 069236563715 na maoni yako tutayasoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako nami Ana Matenga. Wakati kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zikiendelea maeneo mbalimbali hapa nchini, chama cha siasa cha wakulima cha AAFP kimesema kuwa vipaumbele vya wagombea wake katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa na vijiji hapa nchini watahakikisha wanakwenda kukomesha migogoro ya ardhi, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi iliyoanzia ngazi ya serikali za mitaa. Viongozi wa chama hicho akiwemo Malki Heleme ambaye pia ni naibu katibu mkuu taifa na Azra Kilomo, katibu wa vijana wa chama hicho, wameeleza mkakati wao katika uchaguzi huu na kutaja kwamba jitihada wameelekeza zaidi katika kupambana na migogoro ya ardhi. Na kwa upande wa mkoani Geita, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema jimbo la Geita, Paskania Ferdinandi Lucas, amelaani vitendo vya rushwa kuwa ni hali inayopelekea kutokuwepo kwa uchaguzi wa amani na uhuru.
Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika mtaa wa Msalala, kata ya Kalangalala, wilayani Geita, amesisitiza umuhimu wa uchaguzi huru na wa haki na kueleza kuwa adui rushwa ni adui rushwa hudumaza maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Aidha, akihutubia na kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, amesisitiza uadilifu kwa viongozi na wale waliosimamishwa kuweza kugombea nafasi mbalimbali na kukemea vitendo vya rushwa. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoani Tabora limewalipa fidia ya shilingi bilioni 1 na milioni 970 wakazi wa wilaya Sikonge waliopisha mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 182 kutoka Tabora mjini hadi mkoani Katavi kupitia Sikonge. Hayo yameelezwa na meneja wa mradi Mhandisi Sospeter Olalo kwenye kituo cha kupokea na kupoza na kusambaza umeme cha Uhuru kilichopo wilaya ya Urambo. Mhandisi Olola ameeleza kuwa jumla ya waathiriwa 729 ambao walikuwa wanadai jumla ya shilingi bilioni 1.9 tayari wamelipwa fedha zao baada ya kupisha mradi huo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kufanyia kazi changamoto zote kuhusu miundombinu ya mawasiliano zilizobainishwa wakati wa ziara ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mhandisi Mary Prisca Mahundi visiwani Pemba. Changamoto hiyo ni pamoja na ukosefu wa mtandao, yani internet, wenye kasi ya mawasiliano pamoja na simu za uhakika katika maeneo kadhaa visiwani humo. Akijibu hoja za wananchi kuhusu changamoto hizo, ameeleza kwamba visiwani humo katika ziara aliyoifanya, serikali ya awamu ya sita itahakikisha huduma za mawasiliano zinawafikia Watanzania ikiwemo maeneo ya visiwani, akitaja Pemba. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za wizi wa mifuko 600 ya mbolea ya ruzuku iliyotumika kupandia tumbaku yenye thamani ya shilingi milioni 30 ambayo ilikuwa ikitokea mkoani Songwe kuelekea Sikonge mkoani Tabora. Akitoa taarifa, kamanda wa polisi mkoani humo Richard Abwao amesema mbolea hiyo ilikuwa ikipelekwa kwa wakulima wa tumbaku wilayani Sikonge haikufikishwa na badala yake ilishushwa mkoani Katavi na kuuzwa kwa wafanyabiashara wa pembejeo aitwaye Cross William Sanangra. Aidha, kamanda wa polisi ameeleza kuwa baada ya upelelezi walifanikiwa kukamata mifuko ya mbolea 600 na watuhumiwa wanne akiwemo dereva wa gari hilo ni mmoja wa watu waliokamatwa wakati upelelezi zaidi ukiendelea. Mkuu wa ujumbe wa uangalizi wa umoja wa uchaguzi mkuu wa Namibia kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Anne Makinda amezindua rasmi ujumbe wa SADC wa uangalizi wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Balozi Makinda aliambatana na wajumbe kutoka sehemu mbalimbali wa masuala ya siasa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kutoka Jamhuri ya Malawi, Zambia na Tanzania pamoja na wawakilishi kutoka Baraza la Ushauri la Uchaguzi la SADC na Sekretariat ya SADC. Katika hotuba yake, Makinda ametoa shukurani kwa nchi ya Namibia kwa kujitolea kwao kuendelea katika mchakato wa demokrasia na kusisitiza umuhimu wa uchaguzi zilizo katika kuendeleza utawala wa demokrasia nchini humo. Kamati ya wataalamu ya masuala ya afya inakutana leo Kutathmini iwapo Mpox bado ishughulikiwe katika kiwango cha dharura cha kimataifa. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zimesema ugonjwa huo umeripotiwa katika takriban mataifa 24 ya Afrika kwa kipindi cha mwaka huu 2024. Kwa mujibu wa WHO, kumekuwa na matukio zaidi ya visa 15,000 vya maambukizi ya Mpox na wagonjwa 77 waliofariki baada ya kupata maambukizi. Nchi zilizoathiriwa zaidi na ugonjwa huo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kwa sasa hali ya kusambaa kwa ugonjwa huo inaonekana imethibitiwa ingawa viwango vya upimaji vimepungua. Matumaini yapo katika kujaribu kuzuia Mpox kwa kutoa chanjo hasa kwa walio katika mazingira hatarishi. Hata hivyo, chanjo ya kwa watoto bado haijafika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mwezi uliopita Mpox pia imeripotiwa katika taifa la Mauritius na Angola. Afrika ya Kusini imepigia upatu uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa kutoa hati ya kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas Mohamed Deif huko Gaza. Netanyahu na wenzake wameshutumiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita katika eneo la Gaza kuanzia tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu. Idara ya uhusiano ya kimataifa ya Afrika ya Kusini imesema kutolewa kwa hati ya kukamatwa kwa watu hao ni jambo la busara na kushughulikia unyanyasaji wa haki za binadamu katika eneo la Gaza. Hata hivyo, Afrika ya Kusini ilishindwa kutekeleza hati ya kukamatwa kwa kiongozi wa Sudan Omar al-Bashir alipokuwa ziarani taifani humo mwaka 2015. Rais wa Marekani Joe Biden ameghadhabishwa na hatua ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC iliyotoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusiana na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Marekani ni mwanachama lakini anaonekana kuwa na mgawanyiko hata miongoni mwa wanachama wa mahakama hiyo. Serikali ya Uingereza haijatoa tamko lolote mpaka sasa. Hata hivyo, mbunge mmoja wa chama tawala cha Leba amesema nchi yake ina wajibu wa kutekeleza amri ya mahakama hiyo ya ICC. Na hatimaye takriban watu 41 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa baada ya watu wasiojulikana kufyatua risasi msafara wa magari 200 ya abiria nchini Pakistani. Magari hayo yalishambuliwa yalipokuwa yakipita wilaya ya Karim nchini Pakistan karibu na mpaka wa Afghanistan, kulingana na naibu kamishna wa polisi wa eneo hilo. Awali watu hao wenye silaha walililenga gari la polisi wakati wakitoa ulinzi wa msafara wa magari hayo. Polisi wamekuwa wakilinda msafara huo kufuatia miezi kadhaa ya ghasia za kidini katika eneo hilo ambazo zimegharimu maisha ya watu wengi katika eneo hilo. Mwisho wa habari. Hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka. Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako na Miana Matenga. Unaendelea kusikiliza makala haya ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Unayo nafasi ya kuendelea kutuma maoni yako kulingana na taarifa zetu mbalimbali kupitia nambari 0692573615. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu tulizokuletea hii leo.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za wizi wa mifuko 600 ya mbolea ya ruzuku iliyotakiwa kutumika kupandia tumbaku yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kuzifanyia kazi changamoto za mawasiliano zilizobainishwa wakati wa ziara ya naibu waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano ya habari Mary Prisca Mahundi visiwani Pemba. Na rais wa Marekani Joe Biden ameghadhabishwa na hatua ya mahakama ya kimataifa ya ICC iliyotoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Naam, ikiwa tayari msikilizaji ni saa 10 dakika 24, hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka mjini Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa taarifa zetu kwa kina. Tanzania inatajwa kwamba umaskini ni tafsiri tu kwamba mtu anaweza kuja Tanzania na akasema kwamba Tanzania ni nchi maskini, lakini tafsiri inategemea vigezo gani ametumia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyasema hayo katika mkutano wake na wahariri pamoja na wanahabari uliofanyika huko Brazil baada ya kushiriki mkutano wa G20. Ameeleza kwamba Tanzania si nchi maskini kama ambavyo imekuwa ikibainishwa, na hapa anafafanua zaidi.
Umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri, tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini. Sisi ni matajiri mno. Tuna resources, tuna maji, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu. Lakini tuna mapungufu kwenye kuvitumia hivi na kuleta maisha bora kwa kila mtu. Hapo ndio upungufu wetu ulipo. Sasa upungufu unawezekana hatuna rasilimali, hatuna ujuzi, hatuna mambo mengi. Lakini kama nilivyosema, umaskini ni tafsiri. Nitakuepeni mkasa. Siku moja nilikuwa nabishana na hawa watu walioendelea hawa. Tulikuwa tunazungumza habari ya Tanzania na wao wakasema Tanzania kuna watu wanaishi chini ya $1 kwa siku. Nikaambia hakuna. Hakuna. Wakasema wapo. The reports are saying so. Unajua nani kaandika, nani kaandika. Ambia wanaandika basing on their own vipimo. Lakini mimi nitakwambia hakuna kwa sababu. Kamwambia chukua mtu ambaye ndio least developed kule kwetu, Wahadzabe, watu wa mwituni kabisa. Kaambia watu ukiwaona utasema watu ni maskini, hawana pesa, wajinga, nini, hawavai nguo, ni maskini. Lakini those people are very rich. Kaambia kwa sababu wale watu wana survive kwa kula matunda. Na matunda wanokula na nyama wanokula wanaua mwituni kule ni organic. Organic fresh. Na ukichukua ili mtu ashibe asubuhi, mchana, jioni, alale vizuri, apate nguvu, akawinde, anakula matunda mangapi? Si chini ya 30 kwa siku, si ndio? Sasa chukua tunda organic moja, organic, lipeleke supermarket ya Ulaya, linauzwa kiasi gani? Pesa nyingi tu. Na huyu mtu anayala 30 kwa siku. Utasema anaishi kwa $1 kwa siku? No way. Sasa the way anavyo dress, the way nini, ukichukua vipimo hivyo utasema maskini.
Ni sauti ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa ufafanuzi kwamba Tanzania sio taifa masikini kama ambavyo inaelezwa na watu walioendelea.
Nam, asante sana msikilizaji kwa kuendelea kufuatilia makala ya Duru Zetu Alasiri, na moja kwa moja tunaenda kutazama habari za uchumi na biashara, duru uchumi na biashara, na tunaanzia jijini Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajia kufungua kongamano la tano la maendeleo ya biashara na uchumi litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano ya Hazina jijini Dodoma. Kongamano hilo linatoa fursa kwa wanafunzi wa taasisi za elimu na wataalamu wa sera, wajasiriamali na wadau kutoka sekta za umma na binafsi kujadili na kushauri kuhusu masuala yanayohusu mazingira na biashara za uwekezaji. Kongamano hilo linatoa fursa ya kutafuta suluhisho la changamoto za taaluma ya biashara na uchumi na kuongeza ufanisi katika mifumo ya biashara na uwekezaji ili kuongeza kasi ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii nchini Tanzania. Na kwingineko, msikilizaji, ni kwamba jumuiya ya wafanyabiashara ya Kariakoo jijini Dar es Salaam imedai kukabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo wafanyabiashara kutoka China na wanaofanya biashara stahiki tofauti na wenyeji. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Martin Mbwana ameeleza wakati alipozungumza na kipindi hiki, hasa akiangazia changamoto mbalimbali za ushindani wa kibiashara katika soko la Kariakoo, huku akitaja kwamba wafanyabiashara kutoka mataifa ya kigeni wao wanakuja na biashara zao kwa bei nafuu tofauti na wazawa. Hata hivyo, ametolea wito kwa serikali kuwa na udhibiti wa bei za bidhaa ili kutoa fursa kwa wenyeji kuweza kunufaika na masoko yao. Na moja kwa moja sasa tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Faranga ya Burundi leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 88. Euro ya Umoja wa Ulaya leo imenunuliwa kwa shilingi 2766 na kuuzwa kwa shilingi 2794. Na shilingi ya Kenya leo imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 36 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 40. Shilingi ya Uganda leo imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Na dola ya Marekani leo imenunuliwa kwa shilingi 2626 na kuuzwa kwa shilingi 0 kwa shilingi 2653. Ni hayo tu msikilizaji, kutoka katika Duru Uchumi na Biashara leo. Nam, asante sana msikilizaji, na moja kwa moja na kwenda kutazama ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 0692573615. Ninaanza naye huyu anaitwa Olaf Kasindi kutoka Kibondo pale Samvula, anasema Mungu wazidi kuwapa wepesi watangazaji wote wa habari. Asante, anasema anaendelea kutusikiliza. Boazi John kutoka Kumwendo anasema poleni enyi familia mliyefyatuliwa risasi. Bila shaka ni msafara huo msikilizaji, waliofyatuliwa risasi huko katika taifa moja huko. Na anaitwa Mateso Namani kutoka Nemba Biharamulo, anasema ni kweli anaendelea kuwa pamoja nasi na anampongeza rais kwa kuendelea kufafanua kwamba Tanzania sio nchi masikini. Nikamilishe na ujumbe wake Nicodem Joakim kutoka pande za Nyabibuye, anasema anaishukuru sana Radio Kwizera kwa kuendelea kutuhabarisha kwa habari kemkem 2024 funguka. Asante msikilizaji kwa ujumbe wako ulionitumia kupitia nambari 0692573615. Habari kuu tulizokuletea hii leo.
Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za wizi wa mifuko 600 ya mbolea ya ruzuku iliyotakiwa kutumika kupandia tumbaku yenye thamani ya shilingi milioni 30. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kuzifanyia kazi changamoto zote kuhusu miundombinu ya mawasiliano zilizobainishwa na Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Mary Prisca Mahundi visiwani Pemba. Na Rais wa Marekani Joe Biden ameghadhabishwa na hatua ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC iliyotoa hati ya kukamatwa kwa waziri wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusiana na mashtaka ya uhalifu wa kivita huko Gaza. Na niseme asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya makala ya Duru Zetu Alasiri ndani ya kipindi cha Mseto Leo. Endelea kutusikiliza mpaka saa 12 kamili, saa 12 dakika 30 jioni.